Rais Joe Biden ameendelea kutetea nia yake ya kutaka kugombea urais nchini Marekani. Katika mkutano wake huo muhimu na waandishi wa habari, Rais Biden amemtaja kimakosa Donald Trump kama makamu wake, hali ambayo huenda itazidisha mjadala kuhusiana na uhalali wa kugombea kwake. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Katika muda wa saa moja wa maswali na majibu kutoka kwa waandishi wa habari, Rais Biden alipoulizwa swali kuhusiana na uwezo wake wa kuendelea kuongoza katika muhula ujao kama rais, ameelezea mafanikio yake katika kuisaidia Ukraine kifedha na katika vita vya taifa hilo dhidi ya Urusi kwamba ni ushahidi tosha wa uongozi wake. Amesisitiza kwamba atamshinda kwa mara nyingine Donald Trump.
The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president.
Ukweli ni kwamba ulinganifu, nafikiri ni kwamba mimi ndiye mtu mwenye sifa za kugombea urais. Nilimshinda mara moja na nitamshinda tena.
I beat him once, and I will beat him again.
Pili, wazo la muda mrefu, wazo kwamba maseneta wa wabunge wa Congress kuwa na wasiwasi wagombea wao urais si jambo jipya.
Secondly, the idea, I served in the Senate a long time. The idea that senators and congressmen running for office worry about the ticket is not unusual.
Naweza kuzungumzia angalau marais watano ambao walikuwa na idadi ndogo ya uungwaji mkono kuliko hata mimi nilionayo sasa.
And I might add, there were at least 5 presidents running or incumbent presidents who had lower numbers than I have now, later in the campaign.
Baadaye mambo yaligeuka. Kwa hiyo nasonga mbele kwa sababu bado nina kazi zaidi ya kufanya, kazi nyingi za kumalizia. Tulisonga mbele sana, fikiria kuhusu hilo.
Think about it.
Hata hivyo, Rais Biden katika dakika za mwanzo za maswali na majibu katika mkutano wake huo amefanya makosa ya kimatamshi katika kumtambulisha makamu wake wa rais, ambapo badala ya kumtaja Kamala Harris kama makamu wake wa rais, amemtaja Donald Trump kama makamu wake wa rais.
Look, I wouldn't have picked Vice President Trump to be vice president, but I think she's not qualified to be president.
Angalia hili, sikumchagua Donald Trump kuwa makamu wa rais kama asingelikuwa na sifa.
So let's start there.
Hivyo ngoja tuanzie hapo.
Number one. The fact is that the consideration is that I think I'm the most qualified person to run for president.
Jambo la kwanza, kwa ulinganifu, nafikiri mimi ndiyo mtu sahihi kugombea urais. Nilimshinda mara ya kwanza, nitamshinda tena kwa mara nyingine.
I beat him once, and I will beat him again, and I will beat him again.
Kosa jingine alilolifanya jukwani hii leo ni kumtambulisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kama Putin. Makosa hayo huenda yakaongeza mjadala juu ya uhalali wake wa kugombea urais kama ilivyotokea katika mdahalo wake na Trump, ambapo maoni yalianza kuibuka kwamba hakumudu mjadala huo na asigombee.
Taarifa yake Leonard Mubali.